Mimi kwa majina naitwa Obed ani Abdullahi. Leo niko hapa na mheshimiwa mtukufu. Nataka nimuulize maswali vile alivyosikia jana alipopigiwa kura. Mheshimiwa, karibu.
Watu wote nawasalimu mjambo.
Hatujambo.
Leo mimi nawapigia asante kwa kunichagua kwa rais yenu. Nataka kuwafanyia maendeleo. Ila vile vitu vyote mmemizi taendelea kuwapea. Kama ni barabara tabaroselia, kama ni choo tawaremela, kama ni botantale, vyote hivyo tawawekea.
Sasa mheshimiwa, hizi choo zenye umetukunyela kama hakuna chakula zitajaa aje?
Msijali, matoke avocado ngundo mtawapea mkule ili mpate jafu ili mjaze hiyo choo.
Mheshimiwa, watu wenye walipigia Wajackoyah kura umewapea advice gani?
Nawapea advice hivi. Au watu wote walipiga Wajackoyah kula, wote ni wachawi. Niulize mbona?
Kwa nini mheshimiwa?
Kwa sababu hata Biblia ilisema hivi, ukipata nyoka unaweza nyenta kwa kichwa.
Na je, Ruto pia utamwambia aje?
Ni kitu chenye namwambia arudi nyumbani, aoze kuku magolo, ajunge bibi yake pamoja na watoto wake. Sasa Ruto siasa za wakubwa hatawezana.
Mheshimiwa, nilisikia ukisema ukichukua hiki kiti utapea wanafunzi masomo ya free.
Hata kanisa hautaenda bure bila sadaka. Hata wazazi watatoa kitu kidogo shuleni.
Mheshimiwa, kitu kama ngapi hivi?
Kitu kama 30,000 kwa damu.
Hai!
Eh, mheshimiwa, hiyo ni mingi.
Hiyo ni mingi mheshimiwa.
Ni hivyo. Serikali yangu ni pesa, watu hawataweza kukosa pesa.
Asante sana mheshimiwa kwa kuja Kamelon TV. Mungu akubariki.
Kidogo hivi, ningependa kukuambia hivi, kama sisi wa Kisii ni vizuri kusalimiana kinyumbani. Ningependa kumsalimia Kirojo Kiraire na wengine wote wenye tuko kiwango kimoja. Na ningependa kuambia msijali, kuna kwamba Lanet mwengi wangu hayuko hapa, alienda kusaidia watu, baadaye atarudi. Mungu awabariki nyinyi.